And the trainees.
Residents of Kabuteti and Karangi villages in Gatundu South, Kiambu County, are up in arms over the deplorable condition of a crucial access road that has become nearly impassable, disrupting transport and daily economic activities. The road, which farmers rely on to ferry tea, milk, avocados and other produce to nearby markets, has deteriorated significantly in recent months, leaving users stranded during peak hours and causing major losses. Residents say the situation worsened after key bridge linking the two ridges collapsed months ago.
Majani chai, maziwa, avocado, mboga, everything, lakini kupeleka market is a big problem. So ni ombi langu kama inawezekana, hii daraja itengenezwe vizuri na barabara vile vile. Ukienda huku juu utakuta mashimo, barabara imejaa mashimo.
Sasa hapa ni wakulima wa majani, wa maziwa. Sasa hiyo ndio iko shida juu sasa kutoka hapa, kutoka Kabuteti kwenda Kifuya, Kalagi, Githunguri, hii ndio barabara ile main. So tungeomba tutengenezewe hii barabara.
Unapata sana sana tunaharibikiwa na shock juu kumejaa mashimo, mamitaro. Alafu unapata kwa barabara kando hakuna mitaro ya maji, so maji yote inabaki katikati, inatengeneza mashimo.
Omba ya kwamba waweze kututengenezea hii barabara juu unaona hapa kwa hii bridge sasa inabidi uweke customer hapa apande hadi huko juu. Sasa unaona sasa inaleta shida.
Shirikisho residents in Garsen constituency, Tana River County, held a